Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Nauliza ndoto, narudia ndoto ni nini? Naomba nisikike vizuri ili tuingie katika dua. Yakubu, Wakristo wanamuita Yakobo, si ndio? Ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Yakubu ni mtoto wa Isaka na Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Yakubu ni mtoto wa Isaka na Isaka ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Na Ibrahimu katika wakati huo alizaa watoto wangapi? Wa kwanza alikuwa anaitwa Ismail ambaye ndio huku kwa Waarabu, na wa pili alikuwa anaitwa Ishaq ambaye ndio huku kwa Waisraeli. Ukoo huu ulikuwa ni ukoo wa manabii. Baba alikuwa mtume, mtoto akawa mtume, wajukuu zake wakawa mitume. Alilala siku moja Yusuf, kwa sababu Yusuf kwa mzee Yakubu alikuwa na watoto wangapi? Yaani watoto wengi, wake wengi, lakini kwa mke wake mdogo kabisa alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na Yusuf na mtoto wao mdogo alikuwa anaitwa Binyamin. Jana nilisema wenyewe wanamuita Benjamin. Yusuf amelala, ameamka akaenda kwa baba yake akamwambia, ya abati, siku nikaota ndoto nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Baba, hii ni ndoto ya namna gani? Baba yake alipoambiwa zile habari akajua hii ndoto ni bishara njema hii. Hii ndoto inaashiria mwanangu atakuwa mtu mkubwa. Baba yake alimwambia nini? Tena baba yake ni mtume. Baba yake anamwambia, ya bunayya, mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto yako usiwasimlie ndugu zako, fayakidu laka kaida, wasiji kukufanyia vitimbi. Inna shaitani linsani aduwwun mubin, hakika shetani amekuwa ni adui kwa watu. Kwa hiyo ndoto usihadithie kwa ndugu zako. Logic yake ni nini? Unapoota ndoto kwanza usi mwepesi wa kuhadithia. Ndoto zingine zinakwenda kutafsiri ubora wa maisha yako. Ukienda kumhadithia mtu mwenye kujua, anaweza akayaangamiza maisha yako. Sheikh, karibu.
Asante.
Mzee Yusuf, Mzee Yakub, Mzee Yakubu ambaye namzungumza hapa, karibu. Mzee Yakubu ambaye namzungumza hapa, yeye ana watoto, lakini anamwambia hii ndoto usiwahadithie ndugu zako, na yeye yule ni mtoto wake. Kwa nini? Katika kuhadithia ndoto mnazoota ovyo ovyo ndiyo chanzo cha kwenda kupata maradhi. Ndoto zina wenyewe. Ndoto ukiota unaenda kumhadithia mwenyewe muhusika anayejua tafsiri za nini. Na hapa tunaonyeshwa kwamba tusitangaze mafanikio yetu. Wewe ukinunua kiwanja tayari umeshatangaza. Jamani, nimenunua kiwanja kule. Kwa hiyo mwaka huu mtakoma, nimenunua kiwanja. Mtawanyoosha mtani, mtashika adabu, nimenunua kiwanja kule, ujengi ng'o. Kwanza wakati unatangaza kuna mtu ana miaka 7 yuko Katavi hajawahi kununua hata kiwanja hicho. Ukisema nimenunua, nasema kwa nini fulani anunue kiwanja? Tutaona. Hiyo tutaona haujengi. Au unasema uongo?
Kweli.
Humu kuna watu wana viwanja vina miaka 5. Kila wakikusanya msingi wa kwenda kujenga, matatizo yanakuja ile yanapokutia. Wanaanza mwanzo. Anakusanya, ameshapata milioni 1, anasema ngoja kesho nianzishe ujenzi. Mtoto amevunjika mguu. Hela zote zinaenda kwa mtoto. Haya ni maradhi watu wanayo. Msihadithii mafanikio yenu. Mungu ametukataza. Aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema za Mungu zihadithieni, hakuwa na maana ya kuhadithia usimame, jamani nimenunua nyumba, jamani mume wangu kesho ananunua gari. Maana yake neema za Mungu zihadithieni, mnapopata neema shukuruni kwa kutoa sadaka na kufanya dua. Ndiyo ilikuwa tafsiri yake. Lakini leo hapa kuna mtu akila tu wali na nyama Akipika tu ugali na nyama, kama ni nyumba za kupanga, maana hizi nyumba za kupanga nyingi zinakuwa za kishangingi. Anatoa jiko hapo, nyama anakatakata, watu wote wanaona. Alafu taarabu hazimwishi. Nakwambia mtahama, mimi ndo mwenyewe tawanyoosha mpaka mshike adabu zenu. Huko anakata kitunguu chwa. Huyu hawezi kufanikiwa huyu. Sema la ilaha illallah. Hayapo hayapo. Huyu hawezi kufanikiwa. Anafanikiwaje? Kwa sababu maisha yake ameyaweka wazi. Watu wanasema unakula wala unatumnyanyasa eh? Wewe ndio unapika nyama eh? Kuna watu mle nyama wanaila kwenye sikukuu tu. Au nakosea? Wanakuzungukia, wanakupiga kwa sababu ya nini? Lakini anasema mwenye kusema, jaa rajul ila Abi Auni Dharrabi, alikuja mtu mmoja kwa mtu mmoja ambaye ni salafu saleh katika waja wema waliotangulia, alikuwa anaitwa Abi Auni Dharrabi, Abu Auni Dharrabi. Abu Auni Dharrabi ni katika watu ambao walikuwa ni wacha Mungu. Kaja mtu mmoja kwa Abu Auni akamwambia Abu Auni, inu raaitu dikun kabira swah bibabi baitika hadha. Abu Auni, mimi nimeota ndoto, lakini ndoto hii nimekuotea. Ndoto ziko za namna ngapi? Kuna ndoto unajiotea wewe, yani umelala unajiotea, kama yule mama ambaye alipiga simu siku ile tumefika, kwamba ameota ndoto anakimbizwa na mbwa usiku. Katika ndoto yule mbwa akafanikiwa kumng'ata kwenye muscles. Alipomng'ata yule mbwa, yule mama akashtuka kutoka kwenye usingizi. Pale alipong'atwa na mbwa akakuta panauma. Lakini wakati huo huo dirishani kwake anasikia mbwa anafanya nini? Anabweka. Shekhe, nifanye nini? Nikamwambia njoo uje uchukue mafuta ya ngamia. Na amekuja juu jana ile akachukua mafuta ya ngamia. Namuuliza maendeleo, anasema shekhe, Mungu akujalie yale maumivu yamefanya nini? Nikamwambia usiishie hapo. Tafsiri ya kukimbizwa na mbwa ni uadui. Na uadui huu hauishii hapo hapo. Uadui huu unafanya nini? Unaendelea. Semeni inshallah. Sasa ndoto nyingine unamuotea mtu, yani sio wewe umelala lakini unamuotea mtu. Sasa huyu Abu Auni kamuotea, huyu jamaa kamuotea Abu Auni kwamba nimeota katika usingizi nimekuta jogoo anawika mbele ya mlango wa nyumba yako hii. Abu Auni akaona hii ndoto ya jogoo ni hatari, maana ndoto ya jogoo mara nyingi inaashiria ubaya, tena inaashiria umauti. Kuota unadokolewa na jogoo au jogoo anawika mbele yako, maana yake unaashiriwa na umauti, kwamba muda wako kuishi duniani umefanya nini? Kwani sisi alfajiri tukikujua tupambazuka, wengine ambao hawana saa tunajua kwa alama gani jogoo anafanya nini? Kwa hiyo muda wa siku umefanya nini? Na tafsiri yake ni kwamba ukiota jogoo anafanya kokoriko, muda wako wa duniani unakaribia. Sasa inategemea unakwisha kwa hiari ya Mungu au kuna mtu anataka ufanye nini? Unatakiwa uchukue tahadhari. Sasa wewe ambaye ukiota ndoto unapuuza shauri yako, utakiona cha mtema kuni. Maana kuna mtu akiota ndoto, mama wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, jamani watu wa mji mnataka mimi niwafanye nini? Mtu anaanza kulia na watu wakati kuna nini? Kuna utaratibu. Sasa Abi Auni akatoka akamfuata mtu mmoja alikuwa anaitwa Muhammad ibn Sirin. Huyu ni bingwa wa tafsiri za ndoto, mashehe wanamjua. Anasema fakaswa alayya tilka ru'ya, nikafika pale nikaanza kumhadithia ndoto niliyoiota. Abu Auni alipomhadithia Muhammad ibn Sirin, faqala lahu Muhammad ibn Sirin, akasema la in sadaqati ru'yaka satamutuna anta 34 yawman, ikiwa hii ndoto uliotewa ni ya kweli. Kwa nini amesema ni ya kweli? Unapootewa ndoto na mtu, ili ile ndoto yake uilete hata katika asilimia kadhaa za ukweli, ni lazima awe aliyekuotea ndoto awe na sifa ngapi? Sifa ya kwanza katika maisha yake ya kawaida awe mkweli, yaani maisha yake ya kawaida awe sifa ya pili awe mcha Mungu, awe anasali. Ukimwona mtu ana sifa hizo alafu amekuotea ndoto, usipuuzi, ina asilimia nyingi ya kuwa kweli. Ndio maana akamwambia la in sadaqati ru'yaka, kama hiyo ndoto uliotewa ni ya kweli, maana yake huyo aliyekuotea ni mkweli. Satamutuna anta 34 yawman, wewe kuanzia leo utaishi duniani siku 34, baada ya hapo wewe utakufa. Abu Auni anamwamini Muhammad bin Sirin, akamfuata Muhammad bin Sirin akamwambia Muhammad bin Sirin, kama ni kweli basi naomba nianze kufanya toba, muda wangu wa kwenda kwa Allah umekaribia. Kitabu kinasema fatuba ila Allah, akaanza kutubia kwa Allah. Akaanza kutubia kwa nani? Fatuba ila Allah, akaanza kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Wa mata faj'atin kama qala Ibn Sirin, na akafa katika muda ule ule kama alivyoambiwa na Muhammad ibn Sirin.
Watu wakamfuata Muhammad bin Sirin wakamuuliza, kaifa stakharajta dhalika ru'ya? Muhammad bin Sirin, vipi umepata kujua tafsiri ya hii ndoto? Muhammad bin Sirin akamwambia, min hisabi aljumali. Anamwambia watu sasa, nimepata kujua hii ndoto kwa tafsiri ya sentensi. Ndugu yule ameota jogoo, kwa Kiarabu jogoo anaitwa dikun, si ndio? Jogoo anaitwa nani? Dikun. Dikun ni herufi ngapi? Tatu. Herufi ya kwanza ni dali, herufi ya pili ni kafu, herufi ya tatu ni ye, si ndio? Si ndio hivyo? Kafu inawakilisha namba ngapi? Inawakilisha namba ngapi? 4. Dali inawakilisha namba ngapi? Namba 4. Kafu inawakilisha namba 10. Hii ye ya mwisho inawakilisha namba 20, na kwa 30 na ngapi? Na yule jogoo uliyemuota anawika pale, ndiyo tafsiri kwamba alikuwa ni malakul mauti, muda wako wa kuishi duniani ulikuwa umefanya nini? Hivyo ndivyo nilivyojua tafsiri ya ndoto. Kwa ndoto mnazoota ni ndoto zinakuwa na mitihani, zinakuwa na majanga, zinakuwa na mambo. Sasa wewe unapoota ndoto unakula vyakula, ni kweli unalishwa vyakula vya kishirikina. Wachawi wana kanuni, wanapokulisha vyakula wakachelewa, wakaona wewe ni mgumu, maana wakila vile vyakula vikibaki wanagawiana, kila mmoja aende akamlishe mtu mtaani kwake. Ndio maana nikamwambia ukiwa na jirani mchawi ni mtihani. Kile chakula si kimebaki, na chakula wanachokula wachawi wewe huwezi hata ukitazama, lazima utapike. Wanagawiana, wewe kawalishe watu wako, wewe kawalishe watu wako, wewe kawalishe watu wako. Wanaenda kulishana. Sasa wakati wanakuja kwenye mtaa wako, anafunga kwanza mtaa. Hawezi kufika analisha tu kwa sababu kuna watu wako macho. Ana dawa yule iko kwenye usinge. Usinge ni mkia wa ng'ombe. Anauchezesha hivi, ule usinge ukisimama katikati anasema watu wote wamefanya nini? Wamelala. Anaingia kwenye nyumba yako. Mchawi haingii kwenye nyumba yako mbele hivi. Anaingia kinyume nyume huko anapigiwa ngoma. Ndi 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 ye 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 ndi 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 ye. Ni wewe ujisikii. Lakini kama kuna mchawi hata yuko Tabora, anasikia, anajua wenzangu wako mzigoni. Akishaingia anajua wenzangu wako mzigoni. Akishaingia anakugeuza. Sema la ilaha illallah. Wachawi mpo? Hapa hamna wachawi. Hapa ni watu wazuri. Tuseme la ilaha illallah. Akishaingia kinyume nyume anapiga nini? Ngoma. Anafika pale anakutazama. Anaanza kukulisha. Ndio pale wewe unaota unakula nini? Lakini kuna watu ambao wanasumbuka. Kuna watu wamelala na udhu na wamesoma dua kwa sheria ya sisi Waislamu. Kuna mtu amelala ametawadha na amesoma, huwezi kufika unamlisha. Ndio pale unasema asubuhi, nimelala na nataka kulishwa, kila akitaka kuja na mkwepa. Sio wewe. Analeta akitaka kupa, unageuka. Anakufuata kwake. Lakini hujitambui huko kwenye nini? Jamani, si asubuhi waga mnakumbuka haya matukio? Mchawi anaona huyu ananizingua, lazima ale. Sasa unajifanya amesoma dua, lazima ale. Anampa taarifa jini. Kila mchawi anamiliki jini wa kichawi. Jini kazi yake, hawa wachawi wasingeweza kuruka usiku, wanaruka kwa kusaidiwa na majini. Sio dawa, si mnanielewa? Kuna mtu anakuambia eti dawa za kuruka, sio kweli. Majini, mchawi lazima awe na jini. Yule jini ndio anamsaidia zile kazi ngumu ngumu. Na yule jini ni mtiifu kwa mchawi kuliko mtoto wake wa kuzaa. Kwa yule jini, yule mchawi anawasiliana na jini, bana kuna mtu amekataa kula, yule jini anakuja. Yule jini amepewa uwezo, akifika pale anakuangalia anasema wewe ndio umekataa eh? Subiri. Yule jini anakutengenezea ndoto. Wewe uko kwenye sherehe kubwa, vyakula vya sifuria za nyama ni nyingi sana, alafu ndio umewekwa kwenye kitengo cha kuonja. Ndoto hiyo, sema la ilaha illallah. Alafu sasa ndio unaota unaonja, si mnanielewa eh? Ukionja wewe unajua ni ndoto, kumbe unafanya nini? Ukimaliza kula ile ndoto umeshiba mbii, asubuhi ukiamka unamsikia mtu, Mungu wangu, chakula cha jana kimekataa kutoka. Sio chakula wewe, umelishwa usiku. Madhara yake ni mwili kukosa nuru. Madhara yake ni mwili kuwa na maumivu ya mara kwa mara. Madhara yake ni kuja ugonjwa wa pandikizi. Kuna watu wanapimwa, unarudi, si mnanielewa? Kaisha fanywa operation mtu hata ngapi? Na juzi nimewapa mfano, ingieni kwenye account ya Global Publishers, katika account yao ya Instagram, mumsome yule msanii ambaye amefanyiwa operation 10. Juzi ameota anachanwa tumbo, yuko kwenye usingizi anaota anachanwa nini? Katika yale maeneo aliyofanywa nini operation. Ameota asubuhi anaamka utumbo wote uko wazi. Watu sasa hivi wanamchangia Wanamchangia pesa. Nimepigiwa simu na ndugu yake kwa sababu yule binti asili ni mtu wa Mwanza. Nikamwambia mimi niko mbali, huyo mnamfanyia operation au operation, amekula sana vyakula vya kishirikina. Vyakula vya kishirikina vikiingia tumboni vinaleta madhara. Unaweza ukafanyia operation hata 200. Wengine ndio hawa matatizo yao hawazai. Hawazai. Pale Gungu pale Kigoma kuna mama mmoja alikuwa na tumbo linafika huku. Tumbo ilikuwa huku. Alafu wamemtega akifanyia operation lazima afe, atoke kwenye chumba cha operation. Walivyo wajinga wachawi. Sema wajinga wachawi. Sema wajinga ni wachawi ni wajinga. Rudia tena, sema wachawi ni wajinga. Kuna mtu anaogopa, sema wajinga, wajinga, anaogopa, unaogopa nini wewe? Wenyewe wakikuroga wanakuwekea na mazingira ya tiba kuwa magumu.
Kweli kweli kabisa sana.
Sijui mmenielewa? Kwa hiyo sasa semeni la ilaha illallah. Kwa hiyo sasa hapa tiba zote hizo tutazifanya, semeni inshallah. Kikubwa ni kuambiana, kutangaziana kwamba Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku ya kusikiliza wagonjwa. Ijumamosi na Jumapili ni siku ya dua kubwa. Kuna watu hizi hizi dua tunazosoma Mungu atawaletea mabadiliko. Mwisho ni waombe wale ambao wana sadaka wanataka wachangie kituo, kwa sababu tuna mashehe wanakula. Na kutoa sadaka, niwaambie Waislamu, hii kwa Wakristo wala hata sio shida. Wakristo ni kitu wamezoea. Mimi huwaga naenda wakati mwingine kanisani nakaa. Mfano siku moja natoka zangu Kariakoo naenda Ubungo, nimekaa kwenye siti, nimekaa na mama mchungaji akaanza kunipiga injili. Yesu kaniona nimevaa kilemba, mchokozi. Ananichokoza tu. Maana hawa ni ndugu zetu, semeni la ilaha illallah. Wala hakuna ugomvi baina ya Muislamu, hakuna ugomvi huo. Nikamuuliza wewe shida yako nini mama mchungaji? Akasema nataka unitembelee kanisani kwangu, Bwana amenionyesha. Nikamwambia acha tufanye ndoto yako iwe ya kweli. Mimi huyo kanisani kokoro kokoro. Peperu peperu. Puka puka kwa kwa. Nikafika kanisani nikawekewa kiti. Walai nimekaa mwanzo mpaka mwisho, mpaka wanamaliza ibada yao. Na waliniheshimu na kilemba changu. Wakafanya ibada yao, mwisho wakasema tuna mgeni rafiki yangu shehe, simama uwapungie na uambie neno la Mungu la Waislamu. Nikasema salamu alaikum kanisani. Wakasema walaikum salam, wengine walaikum musulumu. Wewe si unajua eh? Wakaitika wakashangilia. Mwisho akaniambia mchungaji, akaniambia shehe, nataka nikuonyeshe sisi Wakristo tunavyompenda Mungu, namna tunavyotoa sadaka, sio nyinyi wenyewe wanajua ile mpe zake huyo, wanarusha 500. Bana Wakristo kwa kutoa ni hatari. Alianza kuimba wimbo, ndio siku niliojua ule wimbo. Toa ndugu toa. Mkono ameufunga hivyo. Wakristo msijisikie vibaya, sisemi kwa ubaya na wasifu. Toa ndugu toa ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Nikaona 10,000 10, 20, 30, kitunga kile Kigoma tunaita kitunga kile kimejaa. Nikasema Mungu. Nikasema kwetu sisi sio hivyo, kwetu mpaka uwatishe. Uambie kaburini kuna nyoka saba, ndio mtu Mungu wangu, kwa siku. Nikikugonga ardhi ya kwanza unaanza kwa shachukua yaishi tutauana humu ndani. Sisi tumerogwa na nani wallahi? Sisi Waislamu tuna mtihani kwenye sadaka sijaona. Wakristo ni balaa. Tena Mkristo mchangisha hata kila siku wala hachoki. Anakuambia ni fungu la 10 nampa Mungu. Waangalie Wakristo wanavyotoa zaka kwenye makanisa. Na wenyewe wana zaka yao, sio unaitwaje? Lakini angalia fungu la mwaka wa Kristo. Hapa juzi tumetoka pale jirani, tumekuta kina mama wale wa Kiroma wana kitengo chao kinaitwa Jumuiya. Kuna mwenzao alikuwa anaumwa pale, tumekuta jumuiya kina mama wamekwenda kumtembelea mwenzao, wamemchangia milioni 3. Nyinyi Waislamu mnaweza? Majungu tu. Nimpe mimi. Ha? Nimchangie mimi? Ajidai sichangi. Inna lillahi. Kwa hiyo naomba tutoe sadaka kwa sababu sisi ni mashehe Waislamu. Kwanza pamoja tunatibu, mjue sisi ni jambo la pili, sisi ni wageni wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hapa sio kwetu. Kwa mna haki ya kutupa sadaka kwa njia hizo. Njia ya kwanza, sisi ni wahubiri wa dini, tunatangaza dini ya Kiislamu. Njia ya pili, tunafanya kazi ya dua. Kwa mkichangia sadaka kwa ajili ya kuishi kwetu, kula kwetu, kukaa kwetu. Toka tumekuja redio tunalipa sisi, nyumba hizi tumelipa sisi, magari ya kutangaza tumelipa sisi, vyombo mlivyoviona jana 90,000, jana kwa siku moja ni 90,000.
Tena sio siku, alikuwa masaa. Lile gari mnaona, mlikuwa mnaona linatangaza la gawa peperushi. Kwa siku lile gari tulikuwa tunalipa shilingi 110,000. Kipindi cha redio mliokuwa mnakisikia Mpanda FM kwa siku ilikuwa 100,000. Pale ulikuwa unasikia inaitwa pamoja ni 50,000 kwa siku. Wiki hizo tumebaki na nini sisi? Tumebaki na nguo zetu tu. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wameguswa, semeni inshallah. Jumapili ijayo ndio nitaomba sadaka ya nguvu. Lakini kwa sasa, kwa sababu watu akili yao yote iko kwenye maji haya, wanataka waone wabaya wao kwenye maji. Ndio akili zote zile. Kila mtu anamuona ananyanyua chupa yake na wewe. Sema la ilaha illallah. Sasa kwa muda huu kama upo hapa, Mungu amekujalia shilingi 5,000, shilingi 10,000, simama utuletee, tusaidie kula pamoja na kulala, kwa sababu tumepokea wageni. Kama kuna mtu Mungu amemjalia 5,000, 10,000, simama leta kwa ajili ya Mungu, alafu tuingie katika dua.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.